Ndugu zangu, leo ambacho hasa kimetuleta sisi ni katika huo mwendelezo sasa wa utekelezaji wa hayo maelekezo ya kamati ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi leo nakuja, lakini ipo siku Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye pia atakuja. Sasa leo tunakisema kile ambacho kamati ilipendekeza. Kutokana na mapendekezo na ninyi ambao mliyatoa, kuna watu ambao wanakaa kwenye maeneo ambao ni ya kwao, wapo walianunua kihalali na wana nyaraka zao na wanazo na walipeleka kwenye kamati na kamati ikaona. Lakini na baadhi pia ambao ni wachache wanakaa kwenye maeneo ambayo sio ya kwao kihalali, na hata wakawa hawana nyaraka za wao katika umiliki wa maeneo hayo. Sasa kila mtu kwa nafasi yake, yawezekana ulidanganywa labda baadhi ya watu wako chini. Kwa hiyo kamati ile imetoa maelekezo mengi ambayo kila mtu ambaye amekwenda kinyume na utaratibu, vyombo vyetu vya usalama vitachukua hatua zake. Lakini leo sitaki kuelekea huko. Leo leta mimi leo hapa ni moja tu, kwamba baada ya ninyi kupeleka maoni yenu kwenye kamati ile ndani ya miezi miwili, baada ya ninyi kutoa maoni yenu kwenye kamati hiyo ndani ya miezi miwili, baada ya tatizo hili kuonekana ukubwa wake na namna bora ya kuweza kutatua ndani ya miezi miwili, kamati hiyo imeshatoa mapendekezo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na moja ya mapendekezo hayo ndio sisi kuja hapa sasa kutangaza rasmi kwamba kutokana na mapendekezo ambayo ninyi wenyewe mliyatoa kwenye kamati, kwamba kuna wengine wanakaa wana nyaraka zao, lakini wengine wameenda kwenye maeneo ambayo hawana nyaraka na wanakaa kwenye maeneo ya watu wengine, na kwenye maeneo hayo wanashindwa kuyafikia maeneo hayo ambayo ni ya kwao kutokana na watu wengine kukaa maeneo hayo ambayo sio ya kwao. Kwa mfano, ninao mfano mmoja mdogo. Kuna mtu mmoja alijenga nyumba huku, mheshimiwa, akafika kwenye renta pale juu. Alikuwa kwenye renta, moja ya malalamiko ya mwananchi wa Mabwepande. Mtu mwingine akaingia kwenye eneo hilo akamalizia kujenga, akahamia, anaishi mpaka leo. Imetokea Mabwepande. Mabwepande kiboko kabisa. Sijaona toka nizaliwe kabisa. Ndio maana wakati mwingine ukiona maneno magumu kama haya, ni walau mkumbuke tu Sako anapofanya ucheke kidogo. Au ni walau tu mkumbuke Mayele. Maanake ukianza kuwaza Mabwepande unaweza kuumwa kisukari, ukaugua tumbo. Maanake mtu anaenda kwenye eneo la mtu amejenga mpaka lenta, yeye anaingia pale, anamalizia, anahamia hapo, anakaa analinda. Haijawahi kutokea Tanzania nzima isipokuwa Mabwepande peke yake. Sasa ninyi mnayajua mengi kuliko mimi kwa sababu mnaishi huku. Mnayajua mengi kuliko mimi, mnaishi huku, na mengi mmeyasema kwenye ile kamati. Kwa kweli mengi yanaumiza. Yawezekana ni kweli kuna wengine wana mashamba wamekaa muda mrefu hawajaendeleza, watu wafanya nini? Wameingia, lakini haiondoi uhalali wa yeye kumiliki kwa sababu analipia kodi. Haiondoi uhalali ya yeye kumiliki eneo hilo. Sasa ndugu zangu, labda kwa ufupi tu leo ambacho kimekuja, tunataka mambo haya yaishe vizuri kabisa. Nini ambacho nimekuja kuwaambia ndugu zangu? Kwa sababu kama kuwasikiliza tulishasikilizana muda mrefu, nishakuja na kuja na tukayajenga hapa, nikasikiliza nyaraka zikaja, baadaye kaenda kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naye akaja hapa akaona ngoja tuanze kamati. Kama tumekaa miezi miwili huko. Moja ya mapendekezo ambayo leo nawaambia ninyi ni kwamba kwa wale wote ambao wanatumia au kuendeleza au kukalia maeneo katika kata ya Mabwepande kinyume na taratibu za kisheria na kanuni, wanatakiwa kuyaachia na kuondoka na kuondoa maendelezo yao ndani ya siku 7. Pagumu hapo eh? Panauma eh? Yaani ambao hawajapiga makofi ndio maeneo sio ya kwao? Au mbona sielewi? Mbona mimi sielewi? Maana uzuri wa hii ndugu zangu, ninyi ndio mmependekeza kwenye kamati na kamati ikatoa hayo maoni. Sasa sisi kama serikali sio busara na si sawa sawa kuja hapa tunasema ile eneo la NSSF wanalitaka wao eneo lao, wakaanza kuondoa wale ambao wamekaa pale kinyume na utaratibu. Hapana, lazima tuwape taarifa. Labda ili eneo ni la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, maana lipo eneo la Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Sasa wanataka eneo lao na kuna watu wameingia pale na wao ndio wana haki. Sio busara kuenda tu pale kwanza kuondoa kwa nguvu, sio busara. Lakini kuna maeneo ya manispaa.
Yapo maeneo ya manispaa ambayo pia manispaa inayamiliki. Kama kuna watu mle ndani, sio busara manispaa ije na kuanza kuwaondoa watu bila kutoa taarifa kwa watu. Hata hiyo sio binadamu, hata Allah apende hayo mambo, hata Mungu apende hayo mambo. Lazima tuambiane. Ama mtu ana eneo lake yeye mwenyewe na ana hati yake, sio busara wewe uanze kumuondoa mtu kwa nguvu, msimange. No, waambie. Kuna mtu mmoja alinichekesha sana, anaitwa Profesa. Profesa nani ambaye anajua wenzake watu wake? Ana profesa yule anawajua watu wako kwenye eneo lake.
Mlawa.
Profesa Mlao. Kuna mtu anaitwa Profesa Mlao, ni wa ajabu sana. Profesa Mlao anasema, Mheshimiwa DC, mimi nawafahamu watu waingia kwenye eneo langu na huwa naongea nao.
Soda na wanunulia.
Na soda huwa anawanunulia. Yaani anajua kwenye eneo lake na kweli wamevamia, yeye ana hati, analipia kodi, lakini kuna watu mle ndani zaidi ya 10, sio ya 10 na ngapi, wako kwake mule. Akienda pale huwa agombani nao, anaambia mliokuja hapa jamani njooni, ananunulia soda, wanakula pamoja, anaambia jamani kweli kweli, lakini muda ukifika mnipishe. Anaenda Profesa Mlao. Na hajawahi kuongea. Profesa Mlao yupo leo hapa? Prof yupo sio? Yupo Profesa Mlao hapa. Na anasema inakuwaje? Mimi eneo la kwangu nimelipia kodi. Watu wameingia pale, serikali si mnisaidie. Anambia subiri tuambiane kwanza. Prof, unajua ni msomi, una mamlaka hayo, unaweza ukaenda mahakamani na ukashinda, lakini hao ni binadamu kama binadamu wengine, wanadamu na nyama kama walivyo binadamu wengine. Na kesi kama hizi zimetokea maeneo mbalimbali, Nyakasangwe, Wazo pale na hapa. Ingawa hapa ni kiboko kwa kweli. Mimi mwenyewe nakiri. Mimi hapa maeneo hayo mnaupiga mwingi. Kwenye maeneo haya kwa kweli, maana mtu anajenga anafikia renta alafu mtu anamalizia anaingia, anakaa, anatulia. Anapiga na pesa anafuga na mbwa. Mambo pande. Sasa leo tukasema tuambiane kama matokeo ya kamati ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imeleta na sisi kwenye utekelezaji huo. Kwa tukasema hapana, msiende tu kuanza kuwatoa watu eneo la NSSF, sio eneo la utamaduni pale, wizara ya utamaduni na michezo, eneo la manispaa ambayo mnayo. Hapana, tuwaambie wananchi ili wao wenyewe kwa nafasi zao wao wenyewe, kwa sababu wanajua kwamba wako pale kinyume na taratibu na sheria. Hata kama asemi nini kimoyoni kwa ndani anajua hii na hii na kwa ndani, hata kumwambia mwenzake anajua. Kwa hiyo sikiza sauti yako ya ndani na uweze kulifanyia kazi hilo. Na huo, ndugu zangu, hata nisongeze maneno mengi, ndio ujumbe wangu mimi wa leo. Naomba Allah anisaidie ujumbe ufikie vizuri. Naomba Mungu aliye hai anisaidie ujumbe ufikie vizuri. Na yule Yesu yule ujumbe ufikie vizuri. Ndio ujumbe wangu wa leo ambao nisema kwamba hapana kwenda kuanza. Huyo ni mchokozi. Huyo Simba Yanga.
Atakuwa Yanga. Yanga.
Nimesema nini? Nikasema msiende kwanza, tuwaambie kwanza, tuna muda. Nafahamu of course baada ya kamati kio watu wamejenga kwa kasi, si ndio ndugu zangu? Najua pia kama wamejenga kwa kasi. Moyo utakwambia mwenyewe ulijenga kujenga wakati kamati inaendelea. Sasa hayo ndio mapendekezo ya kamati ambayo mlikuwa na ninyi wenyewe. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nataka isifike saa 12 nikaenda nje ya muda wa serikali, naomba kuwasilisha. Na zile siku 7 zinaanzia leo. Mkiniomba ianzie kesho, basi tutaanzia kesho. Lakini napendekeza muda umeshaisha, tuanze kesho. Tusianze kuhesabu leo. Kesho iende siku 7 kuanzia kesho, sio leo. Leo muda umeenda sana. Tuanze kesho. Na kama kuna watu ambao mnaona kabisa kwamba okay, sisi wale watu binafsi, mimi na eneo langu ila hapa hawa watu wameingia kwangu na una hati na kila kitu, hiyo ni trespass.